السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من جاء بالتوحيد والدين، سيدنا ونبينا محمد سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa ni kuziregesha shukrani kwake yeye Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali na kwa mazuri mbalimbali aliyotutendea katika maisha yetu ya kila siku. Kama ambavyo tuhimizaneni katika kumswalia Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ili tuweze kuondolewa hamu zetu, tuweze kuondolewa makero yetu na tuweze kufutiwa dhambi zetu. Kadhalika tukumbushane taqwa Allah, tuhusiane taqwa Allah, tuhimizane taqwa Allah, kwa sababu kumcha Allah ndilo jambo pekee ambalo litatusababisha tufaulu tukiwa hapa duniani na hata tutakapokuwa kaburini na mpaka tutakapokuwa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutafaulu kupitia jambo hilo. Ndugu zangu Waislamu, ni siku ya kwanza leo ya mwezi wa Dhulqa'da katika utaratibu wa miezi 12 ya kalenda ya Kiislamu. Ni siku ya kwanza na vile vile ni Ijumaa ya kwanza. Katika Ijumaa hii ya leo tumependelea Tuje tukumbushane kuhusu usingizi fulani ambao wengi katika sisi twalala usingizi huo, lakini matarajio yetu hatulali, tuko macho twaona. Kumbe ukweli wake sisi hatuko macho, bali twafanya nini? Twalala. Usingizi huu ndio usingizi ambao waliulala waliopita kabla yetu, kisha zilipofika siku zao za kutolewa roho ndio wakazindukana, wakagundua kumbe sisi tulikuwa twalala. Lakini walipozindukana wakati huo ilikuwa ni too late, fata al-awan, muda umekwisha. Ikawa watakwenda katika majuto, watakwenda katika adhabu za kaburini kabla ya adhabu za akhera. Sababu ni usingizi huo walioulala, wakidhania wao hawajalala, wako macho, ilhali wao wanalala. Usingizi huu ndio usingizi ambao mpaka leo wako baadhi katika sisi ambao bado twaulala, bado twakoroma, huku tukiulizwa twakataa kwamba sisi twakoroma, twakataa kwamba sisi twalala, tunasema tuko macho, tunasema sisi hatulali, na ilhali twalala, na usingizi huo utakwenda kutudhuru mbele ya Allahu tabaraka wa taala. Sisi tumeupa jina la Kiswahili, tumeuita matarajio hewa. Usingizi huo tumeupa jina tukauita matarajio hewa, yaani Muislamu akawa na mambo ambayo ayatarajia tu, wala hafanyi la kuthibitisha kwamba yeye kweli yale mambo ayatarajia, hafanyi kitu. Yeye mwenyewe ana shughuli zake za kidunia, yeye mwenyewe ana shughuli zake za kujitafutia, hana wakati wa kufanya mambo ya kheri. Lakini ukimuuliza yukwambia mimi nataka pepo. Wataka pepo? Waenda hivyo? Wataka pepo? Mbona umelala? Wataka pepo? Mbona hauendi mwendo waliokwenda watu waliokuwa wakiitaka pepo? Wewe walala. Yule mmoja katika shuara alituambia nini? Alisema, tarju najata walam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala alyabasi. Wewe watarajia kufaulu, watarajia kuokoka, lakini haufuati njia za kuokoka. Kweli watarajia kuokoka wewe? Mbona njia unazozifuata sizo? Anasema inna safinata la tajri ala alyabasi, hata ile jahazi haipiti nchi kavu ikitaka ifike. Ikitaka ifike pale bandarini inapokwenda, ni lazima ifuate njia zake za bahari, ifuate njia zake za kuipeleka huko kwenye hiyo bandari, ndiyo itajikuta imefika katika ile bandari. Vinginevyo bandari iko huku, jahazi enda kwa huku. Bandari iko baharini, jahazi atakaipita nchi kavu, abadan haiwezi kufika kwa sababu imefuata njia ambayo sio. Ndugu zangu Waislamu, katika lugha ya Kiarabu kuna kilma maarufu chaitwa umniya, ambacho jamii yake ni amaniyu, matarajio. Kilma hichi huwa chatumika kwa maana ma yatamannahu linsanu wa yashtahih, chatumika kwa maana ya yale mambo ambayo mwanadamu yuwayatamani, yuwapenda yatokee. Mtu akiwa na matamanio ya jambo, akiwa na matarajio ya jambo, ataambiwa tarajio hilo laitwa umniya, au matarajio hayo yaitwa Amaniyu, matarajio mengi. Kilma hichi katika Qur'ani kiko kama tutakavyoelezea mbele, lakini Sayyidina Umar ibn al-Khattab siku moja pia alikitumia kwa maana hiyo hiyo ya mambo ambayo mtu yuatamani yatokee. Siku moja Sayyidina Umar yuko katika nyumba fulani Madina pale, ina baadhi ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar akawaambia wale walioko pale ndani na wao akawaambia tamannau, yani elezeeni mwatamani nini, muna matarajio gani? Tamannau, toeni matarajio yenu leo, kila mmoja tujue anataraji nini kitokee, anatamani nini kitokee. Mmoja wao akasema, atamanna law anna hadhihi ad-dara mamlu'atun dhahaba fa unfiqahu fi sabilillah, mimi natamani lau hii nyumba tuliyoko ingelikuwa imejaa dhahabu, nizichukue dhahabu zote niende nikazitoe sadaka katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tamanio lake hilo, nyumba ijae dhahabu azitolee sadaka. Sayyidina Umar akasema tena, tamannau, endeleeni kila mmoja aseme kitu gani yuatarajia yuatamani kitokee. Mwingine akasema, atamanna lau annaha mamlu'atun zabarjadan wa jauhara, natamani hii nyumba ingelikuwa imejaa vitu vya thamani, zabarjad na jawahir tofauti tofauti, nizichukue nikazitoe katika sabilillah. Sayyidina Umar yawasikiza. Baada ya kuwasisitiza na wakawa wanaeleza huu natamani hichi, huu natarajia hichi, na yeye akaeleza tarajio lake ambalo yualitaraji na yualitamani. Akasema, amma ana fa atamanna law annaha mamlu'atun rijala, mimi natamani na nataraji lau hii nyumba ingelikuwa imejaa wanaume, mithla Abi Ubaida ibn al-Jarrah, wanaume wa kisawasawa mfano wa huyo Abu Ubaida ibn al-Jarrah ambaye ni katika masahaba wa Mtume, wa Muadh ibn Jabal, na wanaume kweli kweli mfano wa Muadh ibn Jabal, wa Salim maula Abi Hudhaifa, wa Hudhaifa ibn al-Yaman. Natamani nyumba ingelikuwa imejaa wanaume wa kikweli, fa astamilahum fi mardatillah, mimi niwatumie hao watu waende wakafanye mambo ambayo yatamridhisha Allah, yani niwapeleke sehemu za jihadi, niwapeleke sehemu za da'wa, niwapeleke sehemu za kupeleka Uislamu, wapate kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza vizuri kila mmoja lake alilolisema tarajio, kisha utaona matarajio yote ni matarajio matukufu. Lau nyumba yajaa dhahabu, wewe utolee sadaka dhahabu zile, ni jambo tukufu. Lau yajaa vitu vya thamani, utolee sadaka vitu vile, ni jambo tukufu. Na lau yajaa wanaume wa kisasawa ambao wako tayari kuziuza shingo zao kwa sababu ya kuinua la ilaha illa Allah, ni jambo tukufu. Lakini yote hii nini yaonesha? Yaonesha kwamba mwanadamu hata ukamuona mwenyewe yuenda huku akirudi huku, ana mambo ambayo yuyatarajia yatokee, na maisha hayana raha kama wewe hauna dreams, hauna ndoto, hauna mambo unayoyatarajia, hakuna raha katika maisha hayo. Wale mmoja amesema, ma atyaba al-aisha laula fushata al-amali, maisha yangeli ma adyaqa al-aisha laula fushata al-amali, maisha yangelikuwa na dhiki kiasi gani? Yangelikuwa na dhiki sana. Kinachofanya maisha tuyaone hayana dhiki vile ni kwamba tuna mahope, tuna matarajio katika nyoyo zetu. Leo huna kitu, lakini wajipiga moyo kondo, wajiambia kesho nitapata. Ndio maisha unayoona raha. Leo mambo mabaya, mgonjwa wewe, wajiambia kesho nitakuwa mzima inshallah, nitarudi katika harakati zangu. Ndio raha ya maisha hiyo. Lao ingelikuwa wewe Hauna matarajio kama hayo, tungelikufa wengine kwa dhiki sisi. Wewe wajiona maskini tu nitakufa hivi hivi, tungekufa mapema. Lakini leo wajiambia huna kitu, kesho wasema nitamiliki mimi pia. Wajiambia kesho kutwa mimi pia nitakuwa nacho. Ndicho kinachofanya maisha yakawa mazuri. Sasa haya matarajio ambayo sote tunayo yako ambayo ni matarajio hewa. Yaani mtu yuatarajia vitu ambavyo kwamba anayoyafanya yeye na vitu anavyovitarajia, ma baina samai wal ardh, tofauti ya mbingu na ardhi. Atarajia pepo, lakini anaoyafanya yapeleka motoni. Atarajia kufufuliwa pamoja na Mtume Muhammad, lakini anaoyafanya ni ya kufufuliwa na sheitani. Atarajia siku ya Kiyama atiwe katika kivuli cha Mwenyezi Mungu, anaoyafanya ni ya kwenda kufufuliwa katika moshi ule tulioambiwa, intaliqu ila dhillin dhi thalathi shu'ab la dhalilin wala yughni min al-lahab. Anaoyafanya yeye yapeleka huko kwenye kivuli cha moto. Haya twayaita matarajio hewa kabisa, kwa sababu unachokifanya ni tofauti na kile unachokitarajia. Watarajia mengine na unaoyafanya wewe ni mambo mengine. Mtindo huu Qur'ani yatuelezea ni mtindo ambao unapendwa na sheitan kuupeleka kwa watu. Yaani sheitan ndiye ambaye anapenda mtindo akufuate wewe, akutietie fikra kujiona kwamba lakini hii pepo wataingia kina nani? So wataingia Waislamu, na mimi si ni Muislamu, basi pepo yetu. Kama yenu naweza fanya lolote, taingia pepo, taingia peponi, taingia peponi. Sheitani ndio mwenye tabia hiyo, akupeleka kwenye maovu, halafu yuakupa mahope, akwambia usijali bwana, wewe bana, wewe jiangalie namna ulivyoumbwa na Mola wako, utachomwa wewe. Watachomwa wale waliokataa la ilaha illa Allah, ama utachomwa wewe unayekubali la ilaha illa Allah? Hivi saa hii lau kiyama cha simama, wewe si katika Waislamu bana? Nenda nenda, hakuna neno. Shetani ndio mwenye tabia hiyo, akupeleka kuovu, lakini ya kujenga fikra kwamba wewe ni mtu mzuri mbele ya Allah. Haya, nenda katika Suratun Nisa kuanzia aya ya 116, zisomesome hizo aya mpaka aya ya 124, ukipenda endelea mbele kidogo. Mwenyezi Mungu alipoanza kusema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida in yad'una min dunihi illa inatha wa in yad'una illa shaytanan marida la'anahu Allah wa qala la'attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa. Zisome hizi aya za Allah katika Suratun Nisa. Shaitan, Mwenyezi Mungu alipomlaani, alipomwambia fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nati, wewe juu yako itakufuata laana yangu. Sheitani alipolaaniwa alimwambia Mwenyezi Mungu, la attakhidhanna min ibadika nasiban mafrudha, nitatwaa, yani kwa msisitizo, nitachukua kutoka kwa waja wako fungu fulani la lazima, fungu lililofaradhiwa, yani akimaanisha sitowaacha hivi hivi, nitahakikisha katika wao kuna watu ni wako wewe na kuna watu ni wangu mimi, anamwambia Mwenyezi Mungu. Anaendelea kumwambia wala udhillannahum, hao watu ambao watakuwa wangu nitawapoteza, nitawapoteza kwa msisitizo, sitowapoteza kidogo, nitawapoteza kuwapoteza. Watakuwa wakifanya mambo mpaka ukistaajabu, hawa wanajua Mungu kweli hawa? Nitawapoteza kuwapoteza. Sasa sikiza neno la mbele, anasema wala umanniyannahum, wakati nawapoteza Huku nawapa matarajio fulani fulani hivi. Yani mtu mimi nampeleka motoni, alafu namwambia usijali bana, utatubia wewe kesho tu utatubu. Angalia kiasi cha kwenda pale umalize tu, utakumbuka wewe, utasema astaghfirullah. Sasa shida iko wapi? Astaghfirullah siyafuta, kafanye. Wala umanniyannahum, atakuwa akiwapa matamanio ambao haya ndiyo matamanio hewa. Ndugu zake Nabii Yusuf alayhi salam ndivyo alivyowaendea, akawaambia muweni Yusuf, mmalizeni, mtatubia. Wakaona kweli mlango wa toba si umewekwa bana. Sasa utaitumia vipi toba kama hujakosea? Ni ukosee kwanza alafu tubu. Walipoyafanya alioyafanya, wakamtupa ndugu yao kisimani, Mwenyezi Mungu aliwatoa ile fahamu ya kutubia, kama ambavyo hutolewa kwa wengi katika sisi. Mtu akafanya yake, sheitani amempeleka, halafu akamtoa ile fikra ya kutubu, ikawa kila akiketi lile alilolifanya jana amelisahau, yuafikiria tu kuboresha madhambi kila siku, ayarenew yale madhambi, aya upgrade aloyafanya jana, la hakikishe leo yameshinda ya jana. Sasa kama jana ulifanya maasi ya haya, leo ufanye haya haya, tofauti iko wapi? Leo ni ufanye makubwa kuliko jana, hakukumbushi kutubia. Hii ndiyo hatari ambayo shaitani yuaitia kwetu kupitia hayo matarajio hewa. Akufuata wewe, akupa afkar, akutia ushaitani, akutia ufunguo mpaka wajiamini kabisa kwamba siwezi kufa, nitaingia pale katika ile nyumba, nitafanya madhambi na nitatoka, bado umri upo, mi niko. Aliyekupa fikra wewe kwamba unao muda wa kwenda kutenda dhambi na utoke na upate muda wa kuketi useme astaghfirullah, alokupa fikra hiyo nani kwamba hiyo time wewe unayo? Sisi sitwajua kwamba mauti yatakupata mahali popote. Ule wakati tunataka kwenda kufanya maovu, anayekupa fikra kwamba katika ule muda wa kufanya mauti hayaji nani? Ni shetani. Yeye ndo alokuja akakujaza afkari, we bado uko sasa. Sasa hii huna shida yoyote, we mzima, kwa nini usitoke ukiwa hai? We uko hai bana, nenda uende, alafu baadaye akusahauzishe kutubia. Ndio ahadi aliyoichukua kwa Mwenyezi Mungu aliposema, wala umanniyannahum, nitawapa matamanio hewa nikiwapa matamanio hewa, mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu baadaye kusema hivi, wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhana al-an'am, mpaka mwisho aya ya mbele tu Mwenyezi Mungu akasema hivi, yaiduhum wa yumannihim, sheitani yo promise hawa waja wangu, halafu yo hapa matamanio hewa waja wangu, wao tu ndo hawajui. Anawapa promise za urongo, anawapa matamanio hewa, hakuna. Qur'ani imemaliza ikisema wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, shaitani hawapi promise za ukweli, promise zake ni udanganyifu na uhadazi. Qur'ani yatutobolea, shaitani yuwatudanganya. Ndugu zangu Waislamu, kwamba tumezaliwa Waislamu si kitambulisho cha kwamba moto hautuhusu. Wawahusu wale ambao wameukataa Uislamu, la abadan. Katika moto wa Mwenyezi Mungu Waislamu wako ndani. Katika moto wa Mwenyezi Mungu wako watu ambao wataadhibiwa na walikuwa wakifanya mambo mema. Hiyo ndiyo maana ya hadithi ya atadruna manil muflis, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika. Mtume auliza masahaba, mwamjua aliofilisika? Alofilisika ni yule hana kitu. Hapana, si hivyo. Aliyefilisika ni mtu atakuja siku ya Kiyama, aliswali, alifunga, alitoa sadaka, alikwenda hija, alitoa zaka. Huyu si Muislamu huyu? Ama haya afanywa na si Muislamu? Huyu Muislamu, lakini siku ya Kiyama alimdhulumu yule, alimpiga yule, alimtukana yule, alimvunjia heshima yule, alimwaga damu ya yule, alimsingizia yule, alichukua mali ya yule. Watu watalipwa mema yake mpaka hana kitu.
Mwishowe ataingia motoni. Ameingia ni Muislamu ama si Muislamu? Moto wa Mwenyezi Mungu Waislamu wapo, wataadhibiwa kulingana na makosa yao, wasafishwe. Sasa baada ya hapo ndio kama kuna hisabu za kutolewa watu watolewe, lakini ndani ya moto Waislamu wako. Sasa pale unapojiambia moyoni mwako, mimi sina tatizo, naweza nikafanya yangu ya kuyafanya, la hasha wakalla, adhabu itakupata ikiwa utabakia katika hayo maovu bila kutubia. Wacha kujipa matarajio ambayo hayapo, kwamba mimi sina tatizo. Lipo, lipo ndugu yangu, fanya mema. Katika hizi aya tunazozisoma, Mwenyezi Mungu ameendelea kwa kusema ulaika ma'wahum jahannam, hao watakaomfuata sheitani na yale matamanio hewa wataingia mashukio yao na makazi yao ni moto wa jahannam, wala yajiduna anha mahisa, hawana maokoko. Mwenyezi Mungu akaendelea, walladhina amanu wa amilu salihati sayudkhiluhum jannatin, watakaoamini wafanye mema wataingia peponi. Bimaana hawa watakaoingia peponi ni wale hawakumfuata sheitani katika yale matamanio yake anawapa ya urongo, yale matarajio ya urongo hawakumtii sheitani, hao ndo wa peponi. Wale ambao walimtii wataingia motoni. Na haya yote Mwenyezi Mungu atueleza ili tutanabahi. Hizi aya zimepangana vizuri katika kumtanabahisha Muislamu asikubali kufuata matarajio ya urongo anayopatiwa na nani? Na sheitani. Aya zimepangana vizuri katika kumzindua Muislamu na jambo hili. Wewe zisome, zizingatie, utaona kwamba haya tunaoyasema ni hakika yako katika aya hizi. Mwenyezi Mungu asema aya ya mbele ya hapo, laisa biamaniyikum wala amaniyi ahli alkitab man ya'mal su'an yujza bihi, sio kwa matamanio yenu nyinyi Waislamu, wala sio kwa matamanio na matarajio ya watu wa kitabu. Kuliwahi kutokea mzozo kidogo kama walivyotaja baadhi ya maimamu kwamba wale Waislamu walisema sisi ndio bora kwa sababu mtume wetu ndio mtume wa mwisho na vitabu vote vilivyopita havitumiki mbele ya kitabu chake, na sheria zote zilizopita hazitumiki mbele ya sheria ya mtume huyu wa mwisho. Waislamu wakajisikia kwa jambo hilo. Wale waliopita Mayahudi na Manaswara wakasema hapana, bora sisi kwa sababu mitume yetu imetangulia kabla ya huyo wenu, mitume yetu imekuja kabla yake na kadha na kadha. Kila mmoja akataka kujisifia kwa kile alichojaliwa. Ndio aya hii ikafuatia Mwenyezi Mungu akasema, si kwa matamanio yenu nyinyi Waislamu, wala si kwa matamanio ya ahlul kitab, yani Mayahudi na Manaswara. Kila mmoja asikie kujipa matamanio tu hivi hivi. Mwenyezi Mungu asema man ya'mal su'an yujza bihi, nyote atakayefanya maovu atalipwa kwa hayo maovu. Wewe ketu ukijisifu sisi ndio ahlul kitab, sisi ndio watu wa Musa na Isa, wakati wafanya maovu taadhibiwa. Na mwingine akae sisi ndio watu wa Mtume Muhammad bana, sisi ndio la ilaha illa Allah, wakati wafanya maovu taadhibiwa. Man ya'mal su'an yujza bihi. Mwenyezi Mungu akaendelea, wa man ya'mal minas salihat, atakayefanya mema ataingia peponi. Haya ndiyo ambayo shaitani huyafanya kwetu sisi, na wewe keti uyapeleleze, keti uchunguze, utaona ndivyo ilivyo. Wengi katika sisi tunayo tabia na fikra ya kujipa utakatifu ambao hatuna. Tunao fikra hiyo, tukaketi tukajipa utakatifu fulani na usafi fulani hivi wa mtu kuona basi kama kuadhibiwa makafiri wote niadhibiwe mimi, alafu enda kufanya maovu. Mtu akawajiambia basi kama ni moto taingia sisi bana. Ramadhani yote juzi mimi nilikuwa kufanya ibada, sasa kitu kidogo tu leo aenda kufanya maovu. Utakatifu huu haupo. Ni shaitani ndo anayetuletea fikra hizi za kuketi tukafikiria sisi mbele ya Mwenyezi Mungu tuna special fulani, sisi mbele ya Mwenyezi Mungu tuna ubora kadhaa, sisi ndio Waislamu, kama hatutoingia peponi sisi basi peponi wataingia kina nani?
Haya ni mawazo potofu. Mawazo kama haya, wale watu wa Nabii Musa alayhi salam waliovushwa na Musa katika bahari, wakaenda mbele wakakuta watu waabudu kijing'ombe chao pale. Wakamwambia Nabii Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, na sisi pia twataka kigombe chetu cha kuabudu kisanamu kama wale. Angalia wenzetu wale. Nabii Musa amewaokoa, wamevuka katika bahari, wamejisahau baada ya kupita upande mwingine, watakawatengenezewe kisanamu cha kuabudu kwa sababu wameona watu wakiabudu kijinini, kijisanamu. Nabii Musa akawakanya. Alipokwenda kuzungumza na Mola wake, akamwacha ndugu yake Harun huku nyuma asimamie watu. Musa Samiri akawatengenezea watu kijing'ombe, wa adallahum Samiriyu, Samiri akawapoteza, akawatengenezea kijing'ombe, watu wakaanza kukiabudu kile kijing'ombe. Nabii Musa aliporudi akawa mkali kwa watu wake. Baada ya kizazi kile kumalizika, vikaja vizazi vya mbele. Qur'ani yavizungumzia vizazi vya mbele vilotokana na wale watu walioabudu king'ombe. Sasa wale watu wanasema hivi, sikiza vizuri maneno ya Mwenyezi Mungu, ujue matarajio hewa yako. Mtu yafanya maovu alafu yajiambia mimi nitaadhibiwa wapi sasa? Hakuna kuadhibiwa, wataadhibiwa wale kule. Mwenyezi Mungu akizungumzia kizazi cha baadaye anatuambia fakhalafa min ba'dihim khalfun, baada ya hao waliokosea wakatubu, wale watu wa Nabii Musa, kulikuja wengine baadaye wabaya, warithul kitaba, waliorithi kitabu, ya'khudhuna aradha hadha aladna, wanachukua mapato ya hichi duni, yani wanatanguliza mapato ya dunia. Sikiza hapo mbele, wayaquluna sayughfaru lana, huku wakichukua dunia wanasema tutasamehewa. Sikiza hapo mahali, wayaquluna sayughfaru lana, tutasamehewa tu sisi. Mwenyezi Mungu hichi kizazi ambacho chachukua dunia halafu huku chajiambia tutasamehewa. Wanakula rushwa wanajiambia tutasamehewa, wanadhulumu wanajiambia nini? Tutasamehewa. Wanaiba, wanapora wanajiambia tutasamehewa. Kizazi hichi Mwenyezi Mungu amekiita fakhalafa min ba'dihim khalfun, kizazi kibaya hichi. Alkhalfu ni wale wanaokuja nyuma wabaya, ndio huitwa khalfu. Ubaya wao ni upi? Ni kwamba wanatenda maovu halafu wanasema nini? Tutasamehewa. Kwa nini usamehewe wakati wafanya maovu na hutubu? Haya matarajio anayewapa nani? Yani wanatenda dhambi halafu ukiwaambia mbona mwafanya, wanasema nini? Ah, Mungu atatusamehe, Mungu atatusamehe, audhu billahi minash shaitani rajim. Si ndivyo wengi ambao husema Mwenyezi Mungu atasamehe bana, kusengenya ni haram, Mungu atasamehe, ngoja tusengenye kidogo. Ndivyo sengine mtu katika sisi baadhi ya watu hufanya hivyo. Mtu ataka kula rushwa alafu utamsikia wasema rushwa ni haramu, lakini Mungu atasamehe, Mungu atasamehe. Anyosha mkono, ipokee ile hongo. Mungu atasamehe. Mungu atakusamehe. Mwenyezi Mungu hatakusamehe wewe. Wewe ni katika hao yakuluna sayughfaru lana, tutasamehewa tu sisi. Mwenyezi Mungu atakwenda kukuadhibu. Wakati alipokuwa akielezea hichi kilma wayakuluna sayughfaru lana, mwenye tafsiri ya Maalimu Tanzil al-Imam al-Baghawi anasema yatamannawna ala Allahi al-abatil, wanajitamanisha kwa Allah mambo ya batili, mambo ambayo hakuna. Yeye ni mtu yatenda dhambi halafu yajipa mahop, ajipa matarajio hewa, yasema Mwenyezi Mungu atanisamehe mimi, wacha niendelee kufanya. Amefasiri yatamannauna, ndio hiyo kujipa matarajio hewa kwamba Mungu atawasamehe na kitu hicho hakuna. Al-Imamu Suddi katika kuelezea akasema Banu Israila ilikuwa kukiekwa kadhi yoyote, yule kadhi huwa yuachukua rushwa, achukua hongo. Kukiekwa kiongozi yoyote, hongo.
Watu wengine huwa wakimsema ule kiongozi, wakisema hasa kiongozi gani huyu, badala atuongoze vizuri, kazi yake kuchukua hongo tu, badala atuongoze vizuri hongo. Anasema yule kiongozi akifa au akiondolewa katika cheo akaekwa mwingine katika wale waliokuwa wakimkashifu na kusema kiongozi gani huyu, kazi yake hongo, wakiekwa wao pia huchukua hongo. Wakiulizwa, sasa nyinyi si ndo wale mliokuwa mkisema kiongozi gani ule achukua hongo, ameondoshwa, mmewekwa nyinyi, mbona nyinyi pia mwachukua hongo? Walikuwa wakisema ah, Mungu atatusamehe. Mbona yale matamanio, matarajio hewa, yani nyinyi mwafanya madhambi kisha huku mkisema Mwenyezi Mungu atatusamehe. Hicho kitu hakuna. Ndugu zangu Waislamu, kile kizazi Mwenyezi Mungu alichokiita kizazi kibaya ambacho kazi yao ni kusema watasamehewa, Mwenyezi Mungu alikitaja sehemu nyingine huku akisema lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, sehemu nyingine illa ayyaman ma'dudat. Sisi hata kama tutachomwa siku kidogo tu, ambapo hawa ni wale wenyewe walioabudu king'ombe, tutachomwa kidogo tu siku 40. Wakisema hivyo Mungu hatatuchoma sana, atatuchoma siku 40 tu. Wengine wakajitengezea itikadi atatuchoma siku 7 tu, kwa sababu siku 40 wanasema ndizo siku walioabudu kile kijing'ombe, kwa sababu Nabii Musa alikwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu siku ngapi hizo? 40. Wanasema kama kuadhibiwa sisi siku 40 tu, alafu tutatolewa tuwe peponi, bana sisi watu maalumu, nahnu abnaullahi wa ahibbau. Haya ni matarajio hewa ambayo hayatakikani kupatikaniwa kwa Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut walajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi alamaniya. Alkayis, mwenye akili. Mtume asema mwenye akili anayeelewa, man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, ni yule ambaye ataizuia na kuikamata nafsi yake na akaenda mbio kutenda mambo yatakayomuokoa baada ya kufa. Huu ndo mwenye akili, yule ambaye nafsi yake ameidhibiti na kila analolifanya ni la kumuokoa baada ya kufa. Huyo mtu ndio mwenye akili, Bwana Mtume atuambia. Kinyume chake sasa, wala ajiz, asona akili, mjinga, asojielewa. Mtume asema man atba'a nafsahu hawaha, ni mtu ambaye nafsi yake kile inachotamani yuaipa, nafsi yake inavyotaka yuairuhusu, kisha watamanna ala Allahi al-amaniya, yuairuhusu nafsi yake ifanye maovu, halafu yuajipa mahop kwa Allah, yuajipa matamanio hewa kwa Allah. Mtume asema huyu ndo ambaye hana akili. Yeye yafanya nafsi yake inavyotaka. Nafsi ikimwambia kazini yuazini, kalewe yualewa, kaibe yuaiba, sengenya yuasengenya, fanya hivi yuafanya, alafu baada ya yote yuajipa mahopo, watamanna ala Allahi al-amani, yajiambia hakuna neno, si leo tu Mwenyezi Mungu atasamehe. Sasa akituadhibu sisi peponi, maneno kama hayo. Mtume asema huyu mtu ni al-ajiz, ameshindwa, ameemewa, huyu ndo ambaye hana akili. Ndugu zangu Waislamu, imani ya dini yetu haiendi kwa kujitamanisha mambo. La, laisa al-imanu bitamanni. Imani ama dini yetu haiendi kwa matarajio tu. Walakinna al-imana ma waqara fil qalbi wa saddaqathu al-a'mal. Imani ya kikweli ni ile iliyotulia katika moyo inayothibitishwa na matendo mema unaoyatenda. Huu ndio uhakika wa imani na ndio uhakika wa kuwa macho. Kulala ni pale mtu anapoyaendea maovu, lakini ukimuuliza yakwambia mimi bana ndio siendei maovu bana, mimi ndio niko sawa. Huyu amelala. Ndugu zangu Waislamu, haya ambayo tumeyazungumza leo ni kwa sababu ya ukweli unaoonekana kwa wengi katika sisi.
Pengine mimi ni wa kwanza na wewe ni wa pili, tusijitoe. Haya ndiyo ukweli ambao wadhihiri kwa mdogo na mkubwa, ndiyo ukweli ambao uko wazi kwa mume na mke. Kila mmoja ana matarajio ambayo yuayataraji, lakini anayoyatenda ni tofauti na yale anayoyafanya. Kuna kipindi fulani hapa nyuma kulitokea msemo ulikuwa ukitumika sana ukiitwa Team Allah. Kwa msemo utakumbuka nafikiri. Utamkuta mtu mwenyewe ajiita Team Allah. Sasa huyu anayejiita Team Allah, nenda kamwangalie matendo yake, utampata ile Team Allah aliyojiita yeye ni matamanio tu na matarajio, ni mrongo. Utampata ukweli wa maneno ni team shaitan. Hakika kabisa ni mrongo, kwa sababu ili uwe team Allah iko ulaika hizbullah, Mwenyezi Mungu ana timu yake kweli, lakini hiyo timu ya Allah wewe wajua wanaoyafanya, wajua matendo mema walionayo. Wewe wajiita jina hilo ili upate kujitakasa katika maovu yako. Kubali ukweli, kubali ya kwamba unaoyatenda ni tofauti na unachokitarajia moyoni. Wataraji pepo, watenda matendo ya motoni. Wataraji msamaha wa Allah, watenda matendo ya hasira za Allah. Wataraji kufufuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayatenda ya kufufuliwa pamoja na sheitani. Ni lazima tuzinduke, tukubali kwamba sisi tulioko nacho ni usingizi twaulala, halafu twashindana twadai kwamba sisi hatulali tuko macho. Sisi twalala. Ili tuwe tuko macho ni yale matarajio tulionayo, tutende matendo ambayo yanaendana na matarajio yale. Twataraji pepo, tutende matendo ya pepo. Twataraji msamaha wa Allah, tutende mambo ambayo Mwenyezi Mungu atatusamehe. Twataraji kuingia peponi, tuyatende yanayopeleka wapi? Peponi. Vinginevyo itakuwa sisi tumedanganywa na sheitani, tulichonacho ni matarajio hewa tu, hakuna ambalo kwamba la ukweli hata moja tulionayo. Ndugu zangu Waislamu, haya tuliyosema bado ni mengi na bado ni marefu, lakini wakati umemalizika kabisa, hatuna budi isipokuwa kukoma hapa. Ikiwa ni mazuri, Mwenyezi Mungu atilie baraka ndani yake. Mwenyezi Mungu atuzindushe, Mwenyezi Mungu atuamshe, Mwenyezi Mungu atujalie tutende atakayotuokoa siku ya Kiyama insha Allahu Taala. Na ikiwa kuna mabaya, kuna ambayo hayakuelekea hayo yetu wenyewe, Mwenyezi Mungu atatusamehe ndani yake. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.